Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayosana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo bana chawa bwana mkubwa Diamond bana kwa mchana makavu ndugu yetu Mwijaku. Hii ni baada ya hii trending ambayo imetrend tokea juzi jana na leo ikimhusu bwana mkubwa Mwijaku pamoja na ndugu yetu Masudi Kipanya bana. Nadhani kwamba kwenye update iliyopita mpenzi Fadogo wa Media nilikusogezea juu ya vita hii inayoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya bwana mkubwa Mwijaku na ndugu yetu Masudi Kipanya ambayo ilisababishwa na bwana mkubwa Masudi Kipanya kumzungumzia ndugu yetu Mwijaku ya kwamba aliondoka Clouds kwa matamanio tu ya pesa kwenda kwa bwana mkubwa Alikiba. Lengo na nia alitangaziwa dau la shilingi milioni 20 bana. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile bwana mkubwa Mwijaku ana tamaa hivi na ndio maana aliamua kuikacha Clouds kuingia kwa bwana mkubwa Alikiba. Sasa kwa maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Masudi Kipanya bana, alikuwa na nia nzuri tu kwa mujibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia sana hii trending na kusema kwamba alikuwa na maana ya kwamba kuwatahadharisha watangazaji wetu hapa Tanzania wasio na tamaa ya pesa bana, kwa maana kwamba Mwijaku bwana alikuwa muda mrefu sana pale Clouds, amedumu zaidi ya miaka 10 na kuendelea huko. Sasa kwa tamaa tu za pesa zimemfanya achane na media ambayo alidumu nao muda mrefu kwa kumkimbilia bwana mkubwa Alikiba, licha kuwa afahamu ya kwamba hii media imekuwa mpya. Endapo kama hii media itasimama kwa ghafla, unadhani ya kwamba nini ambacho kitamtokea bwana mkubwa Mwijaku kwa hii tamaa ambayo amekuwa akiionyesha bwana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo bwana, ndugu yetu Masudi Kipanya, nguli wa uchoraji wa vibonzo hapa nchini Tanzania, ilionekana kwamba kama vile alimdisi hivi bwana mkubwa Mwijaku, na Mwijaku kitu ambacho alikifanya siku ya juzi bwana, aliandaa press kwa kuwaita waandishi wa habari na kuanza kumzungumzia vibaya bwana mkubwa Masudi Kipanya na kusema kwamba Masudi Kipanya bana ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipiga dili haramu, kwa maana kwamba amekuwa akifanya madili haramu ambayo amekuwa akipokea pesa na watu ambao wasiojulikana, especially kwamba sio ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania. Lakini pia amezungumza kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wengine wamekuwa wakipatikana hapa Tanzania lakini wamekuwa wakiipinga serikali, kwa maana kwamba wanamtumia bwana mkubwa Masudi Kipanya ili kutengeneza hivi vibonzo vya kuichafua serikali, special viongozi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana Masudi Kipanya bana amekuwa akiandika katuni zenye muonekano wa viongozi wa nchi yetu bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, bwana mkubwa Mwijaku alizungumza kusema kwamba anamtahadharisha tu asije akaweka wazi siri zake, kwa maana kwamba ana vitu vingi sana ambavyo yeye anavifahamu juu hivi kimuhusu bwana mkubwa Masudi Kipanya. Kwa hiyo inatakiwa tu awe kimya juu hiki ambacho amekizungumza na kusema kwamba yeye ni mtangazaji ghali na wala hatishwi na maisha, kwa maana kwamba maisha ameanza muda mrefu, ila tu amemtahadharisha Masudi Kipanya kwa haya ambayo amekuwa akimzungumzia mtandao wa kijamii, basi atamtokea puani, kwa maana kwamba ana siri zake nyingi sana ambazo anazifahamu haramu anazopiga bwana mkubwa Masudi Kipanya. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona siku ya jana kumeibuka mapya mtandao wa kijamii baada ya wakili wa bwana mkubwa Masudi Kipanya ku rise up na kuanza kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza Mwijaku, mazungumzo yake yote wanayo na tayari wameshachapisha na kusema kwamba wana mpango wa kumfikisha bwana mkubwa Mwijaku mahakamani ili aweze kutoa ripoti juu ya haya ambayo ameyazungumza. Ana uhakika na kile ambacho amezungumza. Kama ni kweli kile ambacho amekizungumza basi aje na uthibitisho, ila kama hatakuwa na uthibitisho basi itamlazimu amlipe bwana mkubwa Masudi Kipanya faini ya shilingi bilioni 5 kama fidia juu ya kumchafua kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu tokea ameanza kumzungumzia kauli kama hizo bwana, ndugu yetu Masudi Kipanya imeonekana kwamba kama vile ameanza kupoteza matangazo, ameanza kupoteza makampuni ambayo amekuwa yakimdhamini, kwa sababu imeonekana kwamba kama vile haya makampuni yanakuwa na fedha mbaya kupitia wakala wake huyu bwana mkubwa Masudi Kipanya. Kwa hiyo imeonekana kwamba Masudi Kipanya amepoteza pesa nyingi sana kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifuatilia hiki ambacho amekuwa akikifanya ndugu yetu Mwijaku. Kama ilivyokuwa kawaida yake bana, amekuwa ni miongoni mwa wasemaji wazuri sana hapa nchini Tanzania, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza kwa bwana mkubwa Masudi Kipanya imeonekana kwamba kama vile mdomo umeponza kichwa. Haya maneno amezungumza baadhi ya mashabiki na kusema kwamba Mwijaku bana alizoea kuwazungumzia kina Diamond, amekuwa ni mtu ambaye akiwatukana kwa jamii, lakini wakikutana naye wanakuwa wakicheka pamoja. Kwa hiyo amehisi kwamba na Masudi Kipanya labda ni kama Diamond. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya ukweli ni kwamba kitamtokea puani endapo kama hatakuwa na uthibitisho halali kumuhusu bwana mkubwa Masudi Kipanya juu haya ambayo amekuwa yakitrend kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza hayo bana, tunaona sasa siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja kituo cha habari ambacho kwa Tanzania, ilionekana kwamba aligusiwa juu ya hii issue ya rafiki yake Mwijaku kwa hiki ambacho kimemtokea, na Baba Levo alizungumza kusema kwamba ni kweli bwana, hiki ambacho amekizungumza kitamtokea puani, kwa sababu Masudi bwana sio kama Diamond, kwa sababu sio watu ambao wamekuwa wakitrend sana kwa mitandao ya kijamii na kuuliza mashabiki kwamba bila hii trending ya Masudi Kipanya na bwana mkubwa Mwijaku kuna baadhi ya watu wasingemfahamu Masudi Kipanya.
Kipanya kwa sababu sio mtu wa mitandao sana, lakini amekuwa maarufu mkubwa sana, ana umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya Mwijaku kitamponza, kwa maana kwamba anaweza akapoteza nyumba yake ambayo ametudanganya kwamba ameijenga kwa shilingi bilioni 1.3. Sasa endapo kama ataiuza hiyo nyumba ya bilioni 1.3, nadhani bado atakuwa anadaiwa shilingi bilioni 3.7 ili aweze kufikia hiyo bilioni 5 ambayo ametakiwa kulipa. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Mwijaku kiukweli ameingia mtumbwi wa vibwengo, na mimi kitu ambacho namshauri ndugu yangu ni kwamba ili aweze kuyamaliza haya ni bora amfate Masoud Kipanya siri siri, amuombe msamaha wayamalize. Lakini kama Masoud Kipanya atachukulia serious juu ya haya, kiukweli ndugu yangu atafikishwa pabaya juu hiki ambacho amekifanya bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli sio kitu kizuri kwa bwana mkubwa Mwijaku bwana kuzungumzia watu ovyo kwa mitandao ya kijamii kwa kuhisi kwamba anajipatia umaarufu. Hayo ndio anazungumza bwana mkubwa Baba Levo na kumtahadharisha bwana mkubwa Mwijaku kwa maana kwamba kama ili litaisha asiwe mtu anazungumzia ovyo watu kwa mitandao ya kijamii. Kama alimzoea Diamond basi aendelee kumzungumzia huyo, kwa sababu Diamond ana huruma, anamsamehe tu kwa hiko ambacho amekuwa akifanya. Lakini kwa bwana mkubwa Masoud Kipanya bana atamfikisha mbali na kiukweli atamfikisha pabaya kama hana uthibitisho. Labda Masoud Kipanya aamue tu kusamehe juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend kwenye mitandao hiyo ya kijamii cha kuchafuliwa brand yake bwana. Kiukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba tokea juzi, jana na leo imekuwa story ni moja tu ikimhusu bwana mkubwa Mwijaku pamoja na ndugu yetu Masoud Kipanya, mpaka kufikia hatua siku ya leo ndugu yetu Baba Levo kuanza kumzungumzia Mwijaku kwa hiki ambacho amekifanya kwa mitandao hii ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Mwijaku kumhusu ndugu yetu Masoud Kipanya, unahisi kwamba yuko sahihi au anastahili hii adhabu ambayo kama atafikishwa mahakamani atatakiwa alipe hiyo bilioni 5 kama ilivyozungumzwa hapo? Unahisi kwamba ni kweli bwana mkubwa Mwijaku anaweza kuilipa hiyo pesa kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Masoud Kipanya atamsamehe bwana mkubwa Mwijaku, haya mambo yataisha, au kama unaendelea kuamini kwamba ndugu yetu hapa namzungumzia Mwijaku atafikishwa mahakamani kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Pia drop your comment hapo kwenye video. I hope umeenjoy na tufikia vivyo, na kushukuru kwa time yako tukiwa tumeanza ambapo tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andika subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami unatufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.